Serikali ya Marekani katika miaka hii 20 imeweza kuifanya katika taifa letu la Tanzania katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kama mtakumbuka, tulizungumza kwamba PEPFAR ilianza rasmi Tanzania mwaka 2003, na ambapo katika kipindi ambacho PEPFAR inaanza tulikuwa na watu chini ya 1000 ambao walikuwa wako kwenye matibabu. Lakini tunavyozungumza leo tuna watu milioni 1.5 ambao wako kwenye matibabu. Lakini katika hiyo miaka 20 iliyopita, hapo katikati kuna vitu vingi sana ambavyo PEPFAR imekuwa ikivifanya kuweza kufika hayo mafanikio. Na moja mambo ambayo yamekuwa ikifanyika ni kuweza kufanya kazi na wadau mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha yale malengo ya kuwafanya watu wafahamu hali zao za maambukizi, lakini pia tuweze kuwaweka kwenye matibabu, lakini pia tuweze kuwafuatilia na kuweza kujua wanaendeleaje. Na moja ya mambo mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya ni kwamba lazima tujue hizo afua tunavyozitekeleza, tunazitekeleza vizuri, tunavyokwenda tunafanya katika njia inayotakikana, na kama kuna dawa ambazo zinatumika, je, maendeleo yake yakoje? Na mambo kama hayo huwezi kuyafanya bila kuwa na utafiti. Ni muhimu sana kufanyika utafiti ambao utaweza kusaidia kuweza kujua ya kwamba njia zinazotumika katika kutekeleza hiyo afua ni sahihi ama wapi tuweze kufanya mabadiliko. Na kwa sababu hiyo PEPFAR imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na shirika la utafiti la kitaifa ambalo tunalo linaitwa NIMR, National Institute of Medical Research, katika kipindi chote hicho katika tafiti mbalimbali zinazohusiana na ukimwi pamoja na kifua kikuu. Na leo kama
Ni kweli kwamba kwa miaka 20 hapo katikati tumekuwa tukishirikiana na PEPFAR katika ukanda wetu huu wa nyanda za juu kusini, hususani katika mkoa wa Mbeya na Songwe, kufanya namna mbalimbali ambao asubuhi ya leo tutaweza kutoa baadhi ya namna ambazo za kitafiti au afua ambazo tumekuwa tukifanya kwa kusapoti au kwa kushirikiana na PEPFAR na serikali yetu ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunaboresha tiba ukinga kwa ajili ya wananchi wetu katika hususani katika swala la ukimwi.
Mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na janga la ukimwi, tumeanza mashirikiano haya tangu mwaka 2013, na sisi taasisi, kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni WaterAid, tulikuwa na tafiti za mwanzo, tafiti ya AFRICOS, ambayo hii ni tafiti ambayo kimsingi inashirikisha kundi kubwa la watu ambao wanaishi katika maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa hasa watu wanaishi katika maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini vile vile tunao watafiti, I mean, washiriki ambao wana vile vile hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa malengo ya utafiti huu ni pamoja na kuangalia mwenendo mzima wa tiba inahusiana na ugonjwa wa ukimwi, lakini vile vile kuangalia mambo ya kibiolojia, mambo ya kisayansi. Tunaangalia vile vile shughuli ambazo zinahusiana na mambo ya kijamii, namna gani zinazoweza kuathiri maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na mwendelezo mzima namna jinsi ugonjwa unavyosambaa katika mwili.
Kupitia ushauri wa taarifa zilizotoka kwenye AFRICOS, imeonekana kuna umuhimu kuwa sasa huko mbele tunakoenda kuwe kuna tuweze kuzihusianisha hizi huduma za VVU na hizi huduma za kliniki za kawaida, kwamba si vema kwamba mshiriki leo mtu mviu, mtu anaishi na virusi vya ukimwi leo anakuja kuchukua dawa, afu wiki ijayo za VVU za kufubaza virusi vya ukimwi, alafu wiki ijayo anakuja kuchukua dawa kwa ajili ya kutibu kisukari, baada ya wiki moja anaenda tena kliniki nyingine kwa ajili ya dawa pressure, za pressure. Kwa nini sasa tusiende huko mbele tukaziweka hizi huduma ziwe pamoja? Nayo ni kati ya maoni makubwa ambayo yametoka kwenye utafiti wetu, na naona kama sasa PEPFAR na wenyewe wanaongeza juhudi ili tunakoenda huko mbele tuweze kuzihusianisha hizi huduma zote kwa pamoja ili kumpunguzia mzigo mtu anaishi na virusi vya ukimwi wa kurudi hospitali kila siku, naye aweze kupangilia mambo yake na shughuli zake nyingine.
Huduma ya tohara kwa wanaume, na kama mnafahamu ndugu waandishi wa habari kwamba tohara imeonekana ni njia bora katika kuzuia watu wasipate virusi vya ukimwi kwa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya ikiwa chini ya ufadhili wa PEPFAR, na tunakuwa tunafanya katika hayo maeneo ambayo yote ambayo hawajafikiwa huduma. Kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi, Tumefanya tangu 2014, ila nitajaribu kutoa kwa muda wa miaka 5 kuona hali halisi na mchango uliofanywa na PEPFAR kwa kuisaidia serikali ya Tanzania. Kwa mwaka hii miaka 5, nikisema kwa maana miaka 2018 mpaka 22, tumeweza kutoa huduma katika wananchi mbalimbali. Tumeweza kuwafikia kati ya watu 27,000, tumeweza kuwafikia watu 10,597. Hawa ni watu ambao tumewafuata katika maeneo yao ya kazi.